Anataka kuangamiza nyumba hii Bwana, anataka kumaliza watoto wa nyumba hii Bwana, anataka kumaliza mume wa nyumba hii Bwana.
Shindwe, shindwe, ndio, kemea, kemea, ndio.
Ninamkemea, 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 ninamlaani. Nzuri sana.
Na tumekungoja. Nilikupigia simu jana kuhusu ugonjwa wa mume wangu, na jana nilikupigia ukasema huwezi kuja. Sasa leo ndio nikakupigia tena ukaniambia utakuwa free kitu saa 8.
Kulingana na shughuli na mpangilio nilikuwa nimeshikika kidogo. Unajua kama sisi watumishi wa Mungu, mara uko hapa uko pale uko hivi, hata huwa tunapata muda mwingi mchache sana, muda mwingi ni kazi ya Bwana, muda mchache sana huwa tunajaribu kupumzika, lakini usiwe na shaka, na ningetaka tu kujua kwamba ilikuwa namna gani.
Mimi hata siwezi sema, nilienda kazi, kwenda kazi nilimwacha tu kama hakuwa nasikia vizuri, lakini sikujua itafika penye imefika. Sasa sijui, sielewi shida iko wapi, lakini vile ushakuja najua Mungu atatenda mambo yake.
Na kwa huu muda wote kabla sijafika, ushajaribu kumpelekako kwenye hospitali ama huduma yote, wajaribu kuangalia kama ugonjwa uko namna gani?
Jana nilimpeleka hosi usiku na akapimwa, wakapata hakuna ugonjwa yoyote. Sasa kenye walimfanyia walimuongeza tu maji.
Maji.
Maji ndio aliongezewa. Sasa after hapo ni kuchoka tu, hawezi kula, hawezi simama, ni mwenye ako tu hapo.
Na anajisikia kula ama kukula? Unajua kuna hilo unaweza jisikia kukula lakini roho inakataa, hataki kula kabisa.
Yake hakuli kabisa, hakuli kabisa. Tangu jana hakuna kenye ashakula.
Oh. Oh. Lakini Biblia inazidi kutuambia kwamba kwa imani kila kitu kinawezekana. So mimi chenye ningekuwa nataka kuambia, ingia mlango wazi.
Ingia.
Chenye ningetaka kuambia kwamba ile nafsi ama roho ambayo amekuambia ama kitu kimwambia ukaweze kuwasiliana na mimi, wacha tuwe na imani ya kwamba ndugu yetu atapona, atapata afya, atarudi.
Mchungaji,
Oh.
Habari yako mchungaji?
Asante sana, asante sana. Karibu, karibu. Karibu, karibu.
Yes.
Hey.
Raf, bado ako katika hali gani?
Oh, nasikia nzuri na nimejaribu kuuliza mama kwake, lakini anasema kwamba amejaribu nini hospitalini lakini imeshindikana.
Bado asikii vizuri.
Sasa ndio nampatia changamoto kwamba Mwenyezi Mungu anaweza, lakini alisema alitoka kazini na sijui akampata hivyo. Sasa si hatuelewi kabisa hapo hivyo.
Kweli mchungaji, kwanza mi nakushukuru sana kwa kusikia mwito wa mama ukafika.
Asante sana. Asante.
Nakushukuru kwa hiyo.
Amen, amen.
Hii jambo ilitokea jana muda ya saa 9 hivi
Saa 9 oh,
mchana. Okay, nilikuwa nataka kukuwa na maongezi na ndugu yangu hapa Raf, but mjua sikuwa najua penye alikuwa anaishi kwanza. So juu alihama place alikuwa anakaa, alihama akakuja kwa nyumba mpya ambayo ndio hii. So mimi nilijaribu kumtafuta nikamkosa. Kuna huyu msichana anaitwa Maggie.
Na before uendelee, si sasa vile tulihama huko na kuna vitu zingine zilitokea kati yako na mume wangu, na sidhani kama ashai kuambia penye tunaishi juu hapa, hata hapa tujakaa. Ulijuaje huku?
Okay, ndio nilikuwa nakuelezea. Kuna huyu msichana anaitwa Maggie.
Sijui kama Pastor unamjua Magi.
Magi mpaka namfahamu.
Magi.
Magi namfahamu.
Hope unajua Magian.
Magi namfahamu.
So Magi ndio nilienda kwake kwa ile njia ya unyenyekevu kutaka kujua penye ndugu yangu Raf alihamia.
Mhm.
So Magi ndio alinielekeza hadi hapa.
Oh. Oh.
So mimi kufika nikapata ndugu yangu anachukua video na hii video hii ya kurekodi hii alikuwa ameweka pale, hii stand yake hii inaikuanga simu hivi, alikuwa ameweka pale, alikuwa anafanya recording ya video yake akiambia fans wake yeye afeel vizuri, nasikia ni kama ameishiwa nguvu, uchovu magotini, hawezi tembea vizuri, chakula kukula pia ni shida, kitu kama hiyo.
Video. Oh, eh. Eh. Mhm. Eh.
So mi venye niliingia, though ilikuwa first time mimi na yeye kupatana. Unajua hapo mwanzo tulikuwa na msukosuko.
Mhm.
Shetani alikuja akatupiganisha, ule urafiki ambao tulikuwa na yeye kati yangu na ndugu yangu hapa, shetani aliingilia kati. So tukatengana kwa muda, unaona? Sasa vile tulitengana, jana ndio ilikuwa siku yetu ya, I think ni ya pili kupatana.
Oh, oh.
Nikampata hapa akiwa peke yake.
Najua
Akaniambia mke wake alikuwa ameenda kazini, na alikuwa ameenda na mtoto, unaona? Na akaniambia pia mtoto kuna venye alikuwa mgonjwa, hajisikii vizuri, kitu kama hiyo.
ajisikii Mhm.
So mi venye niliingia hapa, though ndugu yangu hatukuwa tunaelewana.
Hapo nimekupata.
Akaanza kuniambia ni nani amekuleta hapa, ni nini umetafuta kwangu, mimi sahii sisikii vizuri, we unaweza enda so that mimi sitaki makelele.
Urudi baadaye.
Alikuwa ananiambia niende.
Unajua wagonjwa kwa wakati mwingi huwa wanapenda wawe nafsi katika hali ambao nafsi yao tu, hata kusumbuliwa. Alafu tena ni ile mlikuwa mmekosana na yeye kiasi, sasa unajua mpaka ruwazi inaweza mjia asilini mwake ya kwamba pengine unajua chanzo. Sasa uliamuka enda ama ulibaki hapo?
Okay, venye alisisitiza niende. Unajua tuseme uko kwako then nikuje then usisitize, si obvious nitaenda.
Ah, utaenda.
So venye alikuwa anasisitiza niende, kidogo kidogo akasema acha nikunywe maji.
Mhm. Maji.
Okay, mi nikaamuka hapa nikaambia ndugu yangu, venye umesema wacha mimi niende. Nilikuwa nimeketi hapa na ndugu yangu Rafa alikuwa ameketi pale. Akasema acha enda achukue maji akunywe.
Ehe.
Unaona? Mimi nikasimama kama naenda mlangoni.
Mhm.
Kufika tu hapa, nilikuwa nimesimama hapa, kufika tu hapa akatokea huko na tunaitaje hiyo nini cha refu hiyo ya maji hiyo mkebe kitu kama hiyo.
Oh.
So venye alifungua tu mlango, mimi nilikuwa sasa ninamwambia, nampea ile kwa heri ni tuonane. Kidogo kidogo akaanguka hapa.
Oh.
Unaona? Sasa venye alianguka mimi nikashindwa sasa nitaanzia wapi? Nitafanya nini?
Oh my God.
Hapo hapo nikasema acha nipigie mke wake kwanza. Unaona? Ndio nikakati hiyo video, nikachukua hiyo ile simu alikuwa na record nayo ndio ilikuwa na namba ya mke wake. So nikakati hiyo video, nikachukua namba kwa simu ya Raf, nikapigia mke wake. But mke wake hakushika, ilikuwa inasema user busy. Unaona? Sa sijui ni shetani alikuwa anajaribu kufanya mama mke wake asishike simu, sijui ni nini ilikuwa inafanyika. Hakushika simu yangu.
Na hebu turudi nyuma kidogo tu. Ulitaja jina lingine hapo, lakini naona Roho Bwana sema nikuulizie jambo hilo. Jina Selina, Celine, ulikuwa ulilitaja lakini haukuendelea.
Okay, mimi kwa upande wangu nilisikia fununu ati kuna huyo msichana alikuja hapa kwa ndugu yangu na hakuwa amepewa ile permission ya kufika hapa kwa ndugu yangu.
Celine ilikuwa namna gani?
So venye alikuja hapa akakwamilia hapa, akaenda mpaka chumba chake cha kulala ndugu yangu huko ndani huko. So sijui kufika huko mtoto wake alikuwa analala huko kitandani. Kufika huko akafunga ile mlango, akalock ile mlango. Raf akaenda huko akamwambia, dada Celine, tafadhali naomba ufungue hii mlango.
Celine alikataa kufungua mlango. So mimi though sikuwa mi ni fununu nimesikia na kupitia comments za watu pale YouTube nimesikia mara mingi watu wengi wakiongelelea jina Celine. Ni huyo ni Celine, huyo ni Celine. So mimi mchungaji siwezi nika judge msichana wa mtu niseme ati ni Celine ndiye alifanya hivyo. Unaona? Wacha Mungu amjudge.
But hapo pia ni vizuri kwa sababu katika kitabu kitakatifu Biblia mstari Zaburi 75 mstari mdogo wa 7 unasema kwamba God is judge, vile umesema hivyo hivyo. Yeye ndio muamuzi. Hatuwezi kusema ni yeye, hatuwezi kusema nini, lakini Mungu ndio muamuzi na anajua kwa nini haya mambo yote yanatendeka na anajua nini kinachofanya. Na vile ninavyojua kulingana, nimesema kuanguka nini nini, ameenda hospitalini, wamepima hapati ugonjwa, hajisikii kukula, umesikia mara Celine ku YouTube nini nini. Jina Celine na mambo yake si geni kwangu.
Oh.
Alafu ni ile hakuna mtu ambaye huwa anataka mwenzake aendelee, anawiri, Hakuna mtu kama huyo.
Oh.
So hata wewe na ndugu yako pengine kukosana, ilikuwa pengine mnashirikiana, mtu akasema kwamba sasa wacha uonekane we mbaya machoni pake, lakini kwa sababu ya uwezo na mamlaka yake Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ni Mungu wa kila kitu, hiyo siku ndiye alikuleta kwa hii nyumba.
Kweli kweli.
Je, kama singelikuwa wewe na vile unasema alianguka chini, ingelikuwa namna gani?
Kweli pastor. Kweli pastor.
Tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Kweli pastor.
Yaani kwa ufupi tungelikuwa tayari tushamzika.
Kweli.
Lakini Mungu ambaye ana uwezo alikukumbusha akasema, tafuta uende ukatembelee kakako, hata iwapo mlikosana, utakuwa msaada wake kwa njia moja ama nyingine.
Kweli pastor.
Nashukuru Mungu kwa kuja kwako, umefanya huyu ako jinsi alivyo hivyo.
Juu asante sana. Asante, mimi nashukuru sababu sasa hii naona ni kama anaangalia, anaweza kutazama, lakini jana hangeweza kutazama.
Sasa mama, kitu nataka nikushauri, jipe moyo, jipe imani, Jipe imani, alafu nguvu za giza zote ambazo zinaweza kuwa zinatawala, zinazunguka hii nyumba, ukaweze kuzikemea.
Mm.
Biblia inasema kwamba mwanamke mchawi hastahili kufa. Nasikia? Hastahili kufa. Alafu Selina vile mimi nishaonana na yeye kiroho, si mama ambaye anastahili kusema karibu na wewe. Na wakati utakuwa kwa maombi, mi saa 3 nitakuwa kwa maombi, pia ujaribu uwe kwa maombi, kaka uwe kwa maombi. Na wakati tunakemea, kwa sababu Biblia inasema kwamba tuwataje kwa majina.
Kweli kweli.
Tuwataje kwa majina. Hata watoto wako akiwa wagonjwa, taja Mungu bariki mtoto wangu fulani, mme wangu fulani, mama wangu, taja kwa majina. Ukienda dukani, umpe mwenye duka shilingi 500, umwambie nataka. Utasadikika kweli? Hauwezi sadikika. Lakini ukimpa mwambie nataka mkate, majani, sukari, utasadikika. Sasa ukienda hapo katika hali ya maombi, omba Mungu, kemea nguvu za giza. Selina mkemee kabisa. Ambia Mungu abariki mume wako, abariki uzao wako, nyumba yako, nguvu za aina yote ya uchawi. Utaje kama ni laana, nguvu za majini, mapepo wachafu waliosukumwa na hali ya umaskini ya kusambaratisha nyumba hii, yale mambo yote ambayo ni mabaya uyakemee katika jina la Yesu yakaweze kushindwa. Naambia Mwenyezi Mungu azingire nyumba yako na damu yake Yesu Kristo. Mnapozingirwa na damu yake Yesu Kristo, itakuwa sawa na kuchukua ndi moja, Hindi hivi unaweka katika chupa, unafunika hiyo chupa vizuri sana, unaweka hapo kama chupa ya soda hivi, alafu unaambia kuku ama unaachilia hapo kuku ikaweze kulidona ile hindi. Haitalipata, itakuwa inazunguka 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 inazunguka, hili hindi liko katikati, haiwezi kula. Sasa damu ya Yesu inapokuzingira, izingire nyumba hii, izingire kila kitu. Huo ndio mfano wa hindi, umezingirwa na Nguvu yake Yesu Kristo. Hata nani ajaribu kwenda wapi, hata wapata. Hata afanye nini, hata apata. Damu ya Yesu ikaweze kuzingira nyumba hii. Amen.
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 Na kwa hivyo sitapoteza muda, nataka tu niombee kakaangu, tuombe maombi kwa hii nyumba, kwa sababu mpaka itabidi twende katika chumba cha kulala. Kulingana vile umenielezea, walimkataza asiingie hapa na akampeleka kwa chumba cha kulala.
Alijipeleka mwenyewe, akakatalia huko, akafunga mlango.
Alijipeleka mwenyewe, akakatalia huko, akafunga mlango. Na mtu hata akiwa kwenye lango kuu la kuingia kwa boma ama katika uo, mwambie nenda, akiwa mtu hekima ataenda. Lakini sasa huyu jiulize, kwa nini alikanywa na akajipeleka mwenyewe akajifungia na mtoto? Mambo ni mawili, shida mtoto katika nyumba hii, mambo mengi. Lakini hebu tusimame tumwachie Mwenyezi Mungu akaweze kutawala nyumba yake. Mungu ni mwaminifu. Yeye, hebu
Mwekele, mwekelee.
mwekelee. Sawa? Asante Yesu. Asante Mungu Baba. Asante Mungu Mwana. Mungu ni mwaminifu na hakuna jambo lisilowezekana mbele yake. Twende mbele zake, taimba wimbo kidogo, alafu taomba. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mungu wetu, ni wewe tu Bwana wetu tegemeo, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu kimbilio, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, haleluya, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu daktari, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, haleluya, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, haleluya, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu mponyaji, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, haleluya, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe, ni wewe.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Asante.
Angalia Bwana mabwana, ni mchana mwingine mwema, tunajidai na kujisifu kwa sababu umetulinda, e Mfalme wa Falme.
Ndio,
Ni wakati mwingine Mungu Baba, ndani ya maisha yangu na roho yangu na mioyo yetu pamoja na hiyo nyumba Bwana, tumefurahia kuona wakati kama huu Bwana.
ndio.
Tunasema ni asante Bwana, ni kwa neema na rehema zako umefanya tumefika wakati huu Mungu Baba.
Asante Mungu.
Si ya kwamba tumesoma sana Bwana, si ya kwamba tuna pesa mingi sana Bwana, si ya kwamba tumetenda mambo mema mbele mwako Bwana, ni neema zako zimetufikisha wakati huu Bwana.
Ndio, ndio, ndio,
Wengi wametaka wafike masaa kama haya, lakini hawakuwezea Mungu Baba, wameacha kila kitu Bwana, lakini Bwana nasi umetuwezeshea Bwana.
ndio, ndio.
Nasema ni asante.
Asante.
Imefika wakati mwingine Bwana ulisema tukuombe na kuhitaji kila wakati na kila sekunde Bwana, na kuhitaji kwa nyumba hii e Mfalme wa Falme, na kuhitaji kwa uwezo wako e Bwana Bwana, na kuhitaji kwa nguvu zako e Bwana Bwana.
Ndio, ndio, ndio,
Wacha Roho Bwana akaweze kushuka mahali hapa akatende mambo mema Mungu Baba.
ndio, ndio. Tenda.
Najua yale aliyotenda Mungu Baba, uliyetenda kitambo Mungu Baba, utayatenda sasa hivi Mungu Baba, na utayatenda siku zijazo Bwana Bwana.
Ndio, ndio. Tenda. Ndio,
Uwezo wako ni wa kipekee Bwana, nguvu zako ni za kipekee Bwana, mamlaka yako ni ya kipekee Bwana.
ndio, ndio,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwaminifu kama wewe Bwana, hakuna mwenye uwezo kama wewe Bwana.
ndio, ndio. Oh Lord. Ndio, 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 ndio.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kutukuzwa. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine kama wewe. Shuka nguvu zako hapa Bwana, shukisha nguvu zako Bwana Bwana.
Shuka, shuka, shindwe, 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 shindwe,
Nakemea nguvu za giza, nakemea laana ukoo, nakemea damu ya mfuato, nakemea ukarabati wa wanadamu, yote navikemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Hali mbaya, pepo mchafu, yule mwanadamu anayekuwa anasambaratisha nyumba hii Bwana, anataka kuangamiza nyumba hii Bwana, anataka kumaliza watoto wa nyumba hii Bwana, anataka kumaliza mume wa nyumba hii Bwana.
shindwe, shindwe.
Ninamkemea, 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 ninamlaani, naharibu mambo yake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, kemea, kemea. Ndio, ndio, ndio. Yesu, shindwa, shindwa.
Ukasema Mungu Baba, tuwataje kwa majina yao.
Ndio,
Nakemea huyu dada Selina, Mungu wangu.
shindwe kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hey.
Katika jina la Yesu.
Nakemea huyu dada Selina Bwana, katika jina la Yesu namkemea mambo yake na mipango zake kwenda kwa waganga na kukemea Selina wewe, inakukemea, namaliza nguvu madawa yako, namaliza nguvu, namaliza nguvu, namaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Shindwe. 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 Kushindwa. Pate kushindwe.
Umekuwa mwaminifu Bwana.
Ndiyo Yesu.
Angalia Bwana, Bwana ulisema kwamba mke na mume wataacha wazazi wao watakuwa kitu kimoja Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Angalia Selina ameingilia katikati Bwana, anataka hao ndugu na dada waachane Mungu Baba, na ukasema ulichokiweka pamoja Bwana hakuna yoyote ambaye akakitenganisha Mungu Baba.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Na wacha andiko lako likatimize siku ya leo Bwana, andiko lako likatimika katika nyumba hii Bwana, andiko lako likaweze kutimika katika nyumba hii Bwana, uliounganisha pamoja Mungu Baba, hakuna atakayeharibu Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Wacha Selina mambo zake akaweze kushindwa, mipango yake
Shindwe.
Shindwe.
ishindwe, mipango yake ishindwe, mipango yake ishindwe.
Shindwe. Shindwe.
Nguvu za giza zote, nguvu za uchawi zote, msukumo wote na ukemea sasa, na uharibu sasa, ninachoma katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Pate kushindwa. Shindwe. Choma.
Wacha ijulikane unaweza Bwana.
Ndiyo Yesu.
Nitakapoondoka hapa Mungu Baba, wacha jamii hii ifurahie Mungu Baba, mtoto katika nyumba hii ufurahie Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Mungu Baba, Bwana alinena mabaya kuhusu mtoto, akasema ya kwamba wao wanachokozana kuhusiana na mtoto.
Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo.
Baba akinena hili kwa mtoto, mama naye anene hili Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Mama akinena hili Bwana, baba naye anene hili Bwana.
Ndiyo Yesu.
Chanzo cha maovu kitokee kwa mtoto Bwana.
Ndiyo.
Leta upendo Bwana, leta upendo Bwana, leta upendo Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Hiyo mambo Mungu Baba aliyanena Bwana, wacha ashindwe, wacha ashindwe, wacha ashindwe, wacha ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo Yesu. Shindwe. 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 Jina la Yesu. Shindwe kabisa.
Ndugu yangu Mungu Baba, mletee afya Bwana, mpe kiu Mungu Baba, akaweze kupata nafasi ya kula Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Bwana Bwana, hata Paulo Mungu Baba, hata Paulo Bwana, Bwana, wakati alikuwa Sauli Bwana, akatenda mambo mabaya Bwana, aliyatenda yasiyokupendeza Mungu Baba, ukamkutana naye Mungu Baba, ulivyokutana naye Bwana, kutana ndugu huyu Bwana, ukakutana naye Bwana, baada ya siku tatu uliamrisha Bwana, akapata chakula Bwana, ndipo akapata nguvu ya kulifanya neno lako na kulitukuza neno lako na kulitukuza jina lako.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo.
Wana wa Bwana, asipokula hatapata nguvu, asipokula hawezi kukutukuza, asipokula hakutakuwa na furaha, hatakuwa na furaha katika nyumba Bwana.
Ndiyo. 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 Ndiyo Yesu.
Wacha Bwana, Bwana umtawale, umpe afya, na tutasema ni asante.
Ndiyo.
Najua Mungu Baba matenda Bwana, Bwana, katika jina la Yesu naomba na kuamini,
Asante Yesu. Tenda.
Amen.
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 Asante Yesu.
Asante sana mchungaji.
Mama, kitu ambacho ningeomba, ningependa Selina kwenda katika chumba chako cha kulala. Ilikuwa ni hali ingine mbaya sana. Aliweza kuchukua nguo yako ya mzee ya ndani ili amtoe katika hali ya kuwa mwanaume kamili, na akishamtoa katika hali hiyo ya kuwa kamili, uweze kuwa na mpango zingine za kando, amekusukuma huko, uwe na mpango wa kando, then mkaweze kuachana. Na kuna ukarabati pia alifanya pale kwenye kitanda ya kuondoa kwa mzee kabisa. Yaani hataki akija kitanda wewe unalala chini, akija wapi, yani mtakuwa mnasumbuana tu hivyo hivyo. So ningependa kama tunaweza kuwa na uwezo tuende katika chumba cha kulala, tusabadilishe nguvu za giza na kila kitu. Asante. Si mnaweza kumbeba tukaweze huko. Asante Yesu.
Kalishe kwanza. Tunaweza tembea.
Acha tumshike tu.
Asante Yesu. Oh, ish, glory to God. Glory to